Wasiingize vitu huko. Pia na pesa mkinipata milioni 50 hapa. Umeona vitu yenye wanafanya? Hiyo mabox wasiende nayo ndani. Nataka vitu yenye wanatoka ndani tuone ikitoka nje. Si vitu ikitoka nje ikiingia ndani. Na hii amebeba nini? Eh? Hii ndio inafanya wamekuja na hapa. Nafikiria tutaingia nasi. Hii ni boma tunakaanga nayo. Mturuhusu tuingie. Hatuzuii kazi yako. Eh? Hii ni box hata mimi huko anatoa manoti feki anaweka hapa. Ati hii ni milioni 50 nimepata hapa.
Oh, sawa. I think niko na
Tishwa, maana sisi hatutishwi. Na mimi ni mtu mwadilifu, nimefanya kazi kwa serikali miaka 26, hakuna hata siku moja kumekuwa na audit query. Anatembea anaulizwa aliiba nini, hakuna hiyo, hakuna hiyo ujanja hiyo. Basi tutafutie maneno kuja kutuwekea maneno tuwatupake matope, waanze kuharass watu hapa. Hiyo mimi sitakubali, sitakubali. Na nimesema mtu akiwekea mimi mambo, nitaweka Roho Mtakatifu mbele. Yeye apambane na Mungu kwanza, si ndio? Na sisi wote tunapiga magoti tunaomba Mungu na Mungu huwa anatusikia. Usitendee mtu udhalifu kwa sababu uko na nguvu. Hii taifa la Kenya ni letu sisi wote, sio la watu wachache. Hapana, hakuna mtu ambaye ako na title deed ya taifa la Kenya. Sisi wote tunamiliki taifa la Kenya in equal shares. Hata hapa Trans Nzoia, hii Trans Nzoia sio yangu, Trans Nzoia ni yetu sisi sote, ndio? Umenichagua tu kama kwa kiongozi kwa sasa, itafika wakati mimi napatia mtu mwingine. Mimi nitaanza kuringaringa hapa na kuanza kuwapimia nyinyi hewa kwa sababu mimi ni gavana? Hapana, hiyo sio ungwana hata kidogo. Kwa hivyo wale wa jamaa ambao mko Nairobi, sikia bwana, sisi hatutaki maneno yenu hiyo. Sikizeni bwana, wachana na maneno yenu hiyo bwana. Na wale maofisa wa serikali ambao wamepewa jukumu ya kulinda Wakenya wote, linda Wakenya wote. Hapana tumia nafasi hiyo kupiga siasa na kunyanyasa watu wengine. Hata wewe ukifinya watu, itafika siku moja utaretire, utaenda nyumbani. Na kama umetenda uhalifu, umefinya sisi, hata ukiretire tutakufuata mahali huko, ndio tuone nani atakutetea wewe huko, hiyo mabunduki uko kama utakuwa nayo ama namna gani, watu wetu? We must run this country with justice na haki. Taifa ambalo halina haki, hakuna taifa hapo, itakuwa nchi ya kiimla. Walaba tumefoja niwaambie.
Kumbe wewe hujajua gavana. Gavana mpaka umwambie kwa mbele ya watu ndio afanye. Hata wakati ule alikuwa anatembea na hema yake na kiti na tena carpet. Vile tulimwambia mbele ya watu awache kujifanya marehemu, ndio aliwacha. Akaanza kuenda matanga kama waombolezi wote.
Ile wakati yenye tulisema ya kuwa madawa hakuna hospitali huko referral, watu wanakufa, imekuwa Shakahola. Juzi nimeona wameweka kwa social media, wameleta tudawa tudogo tudogo, ilianza kushukishwa. So asikii lugha ingine, lugha ile anasikia ni ya kupigiwa kelele. Pole pole hamutaweza. Sasa nyinyi mkitaka vizuri, na mimi siwezi changia mlango kwa sababu hiyo hospitali iko under county government. Unaweza enda kujenga nyumba ya serikali? Hiyo si nitakuwa nimeenda overboard. Yeye akuja amalize hiyo dispensary kwa sababu tuko na pesa ambazo zimepeanwa kwa county government yenye inatakana ishughulikie mambo ya madawa, ishughulikie mahospitali, ishughulikie vitu yote. Problem kubwa tu ile yenye ilifanyika, governor alifika ni kama vile mlimpea kura kwa wingi, akachanganyikiwa. Akaona ati sasa hata yeye ametosha kuwa president. Sasa imagine ameingia hajafanya kazi hata mwaka 2. Yeye sasa ati yeye ni candidate wa president. Na madawa hakuna hapa. Ataweza? Akienda mahali aone umati ya watu wamekuja kuona huyu ni mtu gani anaongeanga maneno mingi, anafikiria ati hiyo yote ni kura. Ana assume ati vile mumesimama hivi sasa nyinyi wote ni kura. Unajua kuna watu wamesimama hapa hata hawana kura. Si ni kweli? Na wengine wako hapa wako na kura lakini wapigangi kura. Sasa nikikuwa mjinga ati nasimama hapa na assume nyinyi wote ni kura yangu ati kwa sababu mumekuja hapa, nitapiga hesabu nyingine ya zero ile sijawahi ona. Iko siku nili
You are watching Wasos TV.